Happy New Year to all of you. Kwa kila mtu amekuwa na sisi hapo 2022.
2023.
We are in 2023.
Eh.
Kwa wale wamechukua hapa Story Mjengoni na video zetu, we want to thank you so much mazee and a happy new year. Tuko Story Mjengoni na tumerudi hapa 2023. Happy New Year 2023. Ni Odiero Ja Mjengo hapa pamoja na
Na Manoti kama kawaida.
Manoti Mapesa.
Eh.
Tunakula njugu Manoti. Watu walienda ushago.
Naona umetukumbuka. Umetukumbuka.
Tulienda ushago bwana, tumepewa njugu.
Eh.
Najua watu ushago wakikupatia njugu sijui wanafikiria, huwezi kataa.
Huwezi kataa. Na ni tamu.
Ati enda uongeze salama.
Inaitwa manual.
Manyua.
Tunaikula manual. Hii sio ile imepikwa.
Nimemiss base. Story Mjengoni hapa bana.
Eh. Alafu Eric Omondi alisema kumbe alisema tu kweli. Mko na kelele hii Nairobi, hata mngekaa tu huko. Sakaja angewafungia huko.
Nairobi kulitulia.
Nairobi kumetulia, sasa hizi tunaona umerudi hapa kelele imeanza.
Ay. Kelele imeanza kuruka. Sasa leo Story Mjengoni.
Ah.
Acha nikupigie story vile watu walienda ushago. Bwana, watu wa kibarua ukienda ushago, fanya shopping yenye inaeleweka.
Yeah. Fanya shopping.
Shopping ni muhimu.
Eh.
Unapata mtu amenunua sukari kilo 1, mkate na hii Blue Band ya 40 ama 30. Na amefika ushago bwana. Bwana, jua binadamu ni mzuri mwenye ako na aibu bwana.
Eh.
Kuna shopping nyingine ukifika nayo home, hata ukiambiwa usaidie kukimbiza kuku, hata wewe unaaibika.
Unajua hata ukiwa na shopping ya bara, hata huwezi ambiwa ukimbize kuku.
Huwezi ambiwa, si ndio?
Ah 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 ah.
Ukifika nyumbani ati oh, Manoti bwana tusaidie kushika hii kuku, ujue umekuja vibaya. Kuku inataka kukimbiza boma mzima, boma mzima na huna aibu unakimbiza kuku na sukari kilo 1 kg.
1 kg.
Unajua kuna shopping ukikuja nayo Manoti ushago, hata kuku haiendi mbio sana, inaelewa.
Inaona aibu.
Inaona aibu.
Eh.
Sasa watu wameenda ushago, watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, unajua town ni mingi.
Mtao ni mingi.
Ay, watu wa Mombasa pia wamekazana pale nyumbani. Sili, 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 I say, I say, I say nini?
Eh.
Mnazi. Hao wamekuja na mnazi. Kila saa wanasituka tu, do, do mwanangu, do, do.
Do do. Do do unadhani ni pesa.
Nadhani ni pesa, kumbe ni do tu ya kusutoka watu wa Mombasa. Alafu kuna watu wa Nairobi. Nairobi pia wametesa na makaa haya bwana, ndugu yangu. Ndugu yangu, unajua kuna vile watu walikuwa nafika ushago, shopping ilikuwa ni tofauti tofauti.
Yeah.
Kuna watu wa Uhuru Bag au ndio walikuwa na kuku zinawazunguka boma mzima.
Eh, eh.
Na kuna watu wa gari wenye wamehaya gari wanageuza boot ya gari.
Boot. Poa sana jirani.
Tuko poa, tunapiga story.
Eh.
Kuna buti ya gari. Sasa shopping pale bwana.
Eh.
Ndugu yangu, pesa ni muhimu.
Pesa ni muhimu.
Ay. Ndio naambianga watu, usiai kuwa na kitambi kama bado unafanya kibarua. Ulikuwa unapata mtu wa kitambi anauzwa changa, anatumwa changa mbali na kitambi. Juu hauna pesa.
Eh.
Ndugu yangu pale home unatritiwa vile umeko.
Umekuja.
Bwana, kama huna pesa kimalamala.
Ukikuja kimalamala unatetewa kimalamala.
Na ukikuja kifresh, maziwa fresh fresh, unatritiwa kifresh.
Ndio manake.
Ndio maana fresh barida. Ndugu yangu bwana, pale ushago bwana, watu hawana pesa bwana.
Ah.
Bwana, kama huna pesa, unajua pale ushago watu wamerudi wote, ndugu yako wanakuanga na pesa.
Eh.
Wanakuanga na
Unaitwa hapa.
Kuja tupige story.
Eh, nakuja kukupea. Sawa.
Nampatia yenye tunakula ama yenye nimeshaweka.
Ah. Kuna nguo imeanguka pale.
Oh, pale.
Eh.
Sasa. Sasa Manoti, watu wamefika ushago pale.
Eh.
Matajiri, masikini, bwana pesa ni mzuri bwana. Sasa sisi watu wa kibarua bwana, watu wa ushago wanatumia hata meno yako kama opener bwana.
Wewe ndio unafungua soda na mabia.
Wewe ndio unafungua soda na meno bwana. Wananiambia ati Odiero wewe ndio bado uko strong. Sio strong mifuko yako. Bwana.
Eh.
Ay. Umekuja na madam na wewe ni mtu wa kibarua.
Eh.
Unaona wenye walikuja na gari wameweka wanapaka mkate Blue Band.
Blue Band. Eh.
Wewe aya, wewe wako wanachonga viazi za buoni pale na kuosha matumbo hapo nje.
Wewe unaletewa viazi tamu.
Aya, bwana ushago, unafaa uende ukiwa na.
Eh.
Sasa watu waliko haya gari.
Eh.
Unajua mvua imenyesha ushago.
Mm.
Ndugu yangu watu wakaa haya wamelea.
Kwanza Crazy Kennar unaona anasukuma sukuma gari kwa matope.
Kwa matope bwana. Watu hao watu walikuja vizuri.
Eh.
Crazy Kennar yake ilikwama.
Mm.
Sasa wachana na Crazy Kennar alienda na gari yake. Sasa kuna watu walikomboa watu wa Subaru.
Yake eh. Mm.
Ndugu yangu watu wa Subaru wamelea bwana.
Four wheel
Wengine wameuza mpaka simu ndio wapate vile wanarudisha gari.
imekwama.
Imekwama.
Eh.
Hey, bwana mtu unajua wanajua wasichana wa ushago wanaogopa gari.
Yeah.
Wameenda kuwatesa na magari pale. Mwingine ameenda lodging. Mwingine amepata kienyeji akaenda nayo lodging na Subaru ya wenyewe.
Eh.
Hey, si unajua wasichana wa ushago wanajua league.
Mm.
Wameingia kwa lodging hizi za 500. Msichana wakafanya mapenzi, wakavunja kitanda ya lodging.
Lazima wachoke viazi.
Lazima wachoke viazi. Mtu wa lodging akachukua kifunguo ya gari.
Akawafungia na oh.
Yeah. Na gari alihaya, mwenye gari anataka gari. Eh. Bwana na ushago nimeona maneno bwana.
Eh.
Yaani mtu mwingine pia alienda kununua hizi Sabina Joy ya ushago ziko.
Mm. Ziko? Eh.
200 bwana umetoseka. Nairobi wanapima kidogo bwana.
Eh.
Kienyeji.
Eh.
Ai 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 mpaka unamuongeza 200 ingine peke yako tu.
Wewe peke yako tu.
Ai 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 ni mpaka hiyo ni 200 kweli.
Akuitishi. Mm.
Hey, wamechezewa ligi.
Eh. Wazo kiuno inakatwa kachapo.
Sasa mtu pia alikomboa gari akachukua kienyeji akakataa kulipa. Kienyeji akachukua kifunguo ya gari. Bwana ushago kulikuwa na maneno bwana.
Eh.
Lakini kitu nimejua watu wa Nairobi wengine wametuangusha.
Mm. Kwa nini?
Sana sana watu wa kibarua.
Eh.
Kuna nguo zingine mkienda nayo ushago bwana, unajua Nairobi bwana watu walikuwa wanatambua Nairobi kitambo.
Eh.
Ukifika tu ushago tu.
Ukitoka Nairobi mtu anajua kweli huyu anatoka Nairobi.
Bwana Nairobi siku hizi haina heshima bwana.
Eh.
Ay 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 ay, Nairobi haina heshima bwana.
Umeshuka?
Umeshuka bwana. Watu wamedharau Nairobi bwana.
Mm.
Unapata watu mtu wa Nairobi amekuja na mkate.
Eh.
Na badala aitize muogo watu waone ni kama tunakulanga mkate daily. Yeye mimi mkate amekazana naye anakula anakula anakula.
Eh.
Watu wa Nairobi siku hizi hawaji hata mguu ya kuku.
Mm.
Unajua ushago inategemea vile ulikuja, kama shopping yako ni mbaya, kuna kitu unaona pati ya kuku yenye unapakuliwa.
Kuna wale wapewa steki, mabawa.
Steak. Mna sehemu nyeti ya kuku. Huyo ni mtu alikuja na shopping mzuri. Lakini ukiona umewekewa mguu.
Mm. Wewe ni mtu hivi hivi. Hauna heshima kwa hiyo boma.
Hiyo hakuna heshima bwana. Ati oh. Wenye wakuwa na manyumba, wenye wanatafuta manyumba, wengine wanalala kwa center, wengine wanalala sijui wapi bwana.
Mm.
Nairobi imeisha heshima bro.
Imeisha.
Imeisha kabisa. Hii sio Nairobi yenye ulikuwa unasikia. Kesho unaenda Nairobi unakosa kulala. Unaona vile mtu amekuja Nairobi bwana, alafu hakuna kitu mbaya kama mtu anatesekanga Nairobi alafu akaenda kanunua nguo mpya Gikomba. Inamtoa vibaya. Nguo itakuonyesha tu wewe uvaangi hivi.
Kitu mbaya ni ile umevaa nguo, umeng'ara kabisa. Alafu unaenda ushago hiyo nguo umevaa kama hiyo, unapata mtu analima nayo. Mpaka tena unajidharau.
Kati umeng'ara umetoka ulienda Gikomba ukachukua sweatpants na t-shirt ingine hapo.
Eh.
T-shirt ya imeandikwa New York City.
Imeandikwa New York. Eh.
Ati alafu kitu inawadanganya watu wa Nairobi ati ukifika ushago na gazeti ya 50 ati sasa wewe utaheshimiwa. Unapata ango yako mwingine anamelima na hiyo New York City.
Ah.
Mpaka wasichana wa ushago wanaangalia kweli huyu ndiye amekuja na New York mpya na sisi tushalima nayo hapo ushago.
Nairobi.
Ay ay ay. Watu wa Nairobi bwana, tujibadilishe.
Nairobi, wacha kutuangusha. Bana.
Tumeibisha Nairobi. Nairobi ni capital bwana, huwezi kuja tu hivyo bwana. Ai, hata ukienda nyumbani omba nguo.
Eh. Mm.
Omba nguo pale, watu wajue hati umetoka Nairobi. Kuna tofauti.
Umetoka Nairobi.
Kuna tofauti ya mtu ametoka Nairobi na mtu ako ushago.
Shago.
Kuja na toothpaste, toothbrush. Wewe pia unataka kwenda kwa kichaka kukata kitu ya kusugua meno. Hiyo ni Nairobi gani?
Mtu akadhani anadungwa na mamiti ya yeye hana experience ya kuvunja vunja hizo
Unapata mtu wa Nairobi pia amekazana na hakubeba tisu. Unakaanza kusumbua watu hapa. Kwani huko mtumiangi tisu? Huko mtumiangi tisu? Tisu mbona huko nunua? Watu wa Nairobi na watu wamerudi na
Shida uchukue, uende uchukue ile matawi yenye unaweka kwa mwili na bora alafu ujipanguze nayo.
Watu wamerudi na alama. Watu wa Nairobi, unajua hawajui kutofautisha matawi smooth na matawi iko na miba ama hiyo ya kujikuna.
Rafu.
Sasa hivi wengine wanatembea tu kama bata hivi. Walikuwa wakaenda kwa kichaka usiku wakachukua ile yenye iko na miba, ikamdonga kabisa. Lakini tumevuka mwaka poa, tumekula makuku. Lakini next time wakienda, enda kama tumanga kitu, watu wa nyumbani watakutreat poa.
Yeah.
Lakini kama umekaanga tu Nairobi siku ya Christmas umekaa hapa ni oh, utatreatiwa vibaya.
Inafaa una surprise once once.
Sasa Manoti, hebu waambie this year tumewapangia nini?
Hii mwaka yani ni kazi after kazi, kuangusha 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 kuangusha.
Kazi after kazi, kuangusha kuangusha.
Ni bundle tu, bundle tu, bundle tu, makazi ziko
Bundle tu ndio hatuna. Makazi
mpaka za last year bado ziko, hatujamaliza kuziupload, lakini Mungu ni nani?
bado ziko bundle ndio zinatufanya hivi. Mungu ni nani?
Raundi tunazimaliza,
Raundi tunazipiga kupiga. Tulikuwa tunawakaribisha tu new year 2020 eh?
tunazipiga. Hii 23, hii ni 2023
2023. Happy New Year majamaa, na msubscribe pale Ja Mjengo TV, Ja Mjengo YouTube channel na Wasos TV.
V, yeah, Wasos TV, yeah,
Be ready for more and more and better.
yani zinakuja.
Zinakuja kukuja. Clips, story hapa, clips, story hapa, clips, story hapa.
Story clips, story hapa.
Kwa wale wajaoa, wengine kila mwaka ikifika wanasema this is my year, this is my year. Wewe ulisajenga hii year. Ama hii year ni ya Mungu. This is my year, this is my year. Unajuanga hao watu. Kila mtu amekazananga this is my year, this is my year, na anamalizanga hivyo.
This
This is my year, this is my year.
na ushakuwa huko ambio uoe.
Hey, bwana watu ushago kuoa.
Marika zako wameoa.
Hey, Maria. Maanti wamekazana ni marika yako. Hiyo kitu imenisumbua zago. Kila saa ukienda kusalimia hata soso yako mwenye, unajua huyo kijana umekutana naye, si ni yule wa nani mlikuwa mnasoma naye? Sasa kijana wake ninaingiliana wapi? Eh? Hadi hiyo unaambiwa uoe in direct. Wengine oa oa oa, tutaoa, tutaoa.
Tutaoa tu tukifikiria kuoa.
Juu hata hao watu wanatukaza tuoe. Hata wewe marika yako wamekufa. Hakuna mtu anakuambia kufa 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 kufa.
Kufa.
Hata nitaoa when the right times come. Kuoa sio maendeleo.
Hiyo ni kujirudisha nyuma.
Unapata vijana wadogo mwenye mtu amezaa watoto sijui wangapi ushago. Wamezaa watoto sijui watano bwana. Na wote wanafuatana fuatana fuatana hivi. Kuna kitu inadanganyanga masikini, hata ukizaa watoto wengi unaweza bahati mmoja bahatike akuwe tajiri.
Mmoja. Kumbe tunaleta ufukara kabisa.
Utazaa karia zote, utazaa mwizi, utazaa mchawi, wote wako kwa nyumba. Hata kama ni daktari na ni mlevi ya kutosa. Sasa uzae tu na mpango, uzae tu na mpangilio. Kila kitu mtu anafanya na mtu asikukazie maia oa, nini, fanya hivi. Kila kitu tunafanya na mpangilio.
Mpangilio wa Mungu.
Mpangilio wa Mungu, Mungu ndiye ana decide.
Mungu akisema imefika, imefika.
Imefika.
Kama haijafika achana nayo.
Chana na usijipe pressure for no reason.
Huwezi force. Yeah.
This year we avoid negative things.
Yeah. This year is my year.
Hii mwaka ndogo yangu, hata ukiona nimefanya makosa, wachana na mimi, ni makosa yangu. Sitaki negativity, I want positivity. Unasikia Manoti?
Makosa ni yako, achana nayo.
Makosa ni yako. Ni wanawake wenye hauna boyfriend. Kama last month ulikuwa unajifanya hard to get. Be easy. Wacha kufunga mabaraka yako.
Eh.
Wacha kufunga baraka yako.
Achana, acha kufunga.
Be easy. Wanaume wenye wanaogopa, approach mwanamke.
Approach.
Muambie akikataa, sio wewe wa kwanza amekukataa.
Mwambie I love you.
Mwambie I love you direct na mupendane.
Nataka kuoa, usipite kwa mabushe.
Nataka usipite vichororoni, those are things.
Ukitaka sema unataka.
So ukitaka sema nataka mimi sahi. Omba kama unaomba beseni.
Yeah, ukitaka sema unataka.
Sema unataka mazena, tutie bidii hii mwaka. Tufanye bidii, tupige shughuli kama unafanyanga shughuli.
Nilikuwa nadhani nataka kusema tupige sherehe.
Sherehe kidogo, sherehe kidogo.
Sherehe kidogo, kazi mingi.
But last year ilikuwa inaitwa 2022. Ilinianzia vibaya sana. That was ilikuwa year mbaya sana kwangu. But at the end ikageuka tu shwap.
Opposite.
Hiyo ndio kazi ya God.
Yeah.
Ikageuka vizuri sasa vitu zetu zikaanza kuenda poa.
Yeah.
Na hii mwaka tunatarajia mengi.
Kabisa.
Unatarajia mengi. Wewe unatarajia kuoa?
Yeah. Hii mwaka. Hii mwaka. Hii mwaka nipe mwaka ingine moja nisome some hii mwaka venye
Usome some weather. Hii mwaka.
Ikienda poa hapo December. Tarehe 31st.
Hapo December. Ay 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 ay.
Hapo ndo na saizi msiniacheni tu pole pole.
Alafu Januari pia ma landlord mazee msipeleke watu mbio, elewa ni Januari. Wewe mwenye niliona wa landlord wengine wanawapatia mpaka matenant sherehe, anawaachia mpaka rent. Wengine wamekaza tu tuma tuma tuma. Sasa hii mtu ameshaanza tuma tuma, ni aje ni aje ni aje, ni wewe hujaona ni Januari.
Landlord.
Landlord.
Na kuongelesha leo. Hivi mwezi nikikuona kwangu wewe usijaribu hata.
Hapana, jaribu.
Usijaribu.
Usijaribu kukanyaga mlango yangu.
Tuonane February mwisho wa mwezi huko.
Huko ndio tutakuwa afadhali. Hiyo ni afadhali, si hata tutakuwa saa hii ma landlord wachana na watu.
Saizi tuache pole pole tuone.
Wachana na watu.
Achana na sisi kabisa.
Wachana na watu watu wanapeleka watoto shule, watu wamesota, wametoka ushago. Wewe pia najua umesota. Lakini kusota yako si kusota ya tenant.
Landlord. Landlord. Kwani amechukua pesa mwezi ngapi kwa hii nyumba bado? Hata nyumba inafaa ikuwe yangu sasa.
Miezi ngapi the whole year? Bwana, hata serikali inafaa bwana, mtu ukishalipa the whole year bwana, vae uachiwe nyumba.
Huyu landlord anasumbua kila mwezi pesa, kila mwezi pesa.
Landlord hiyo by the hiyo law inafaa ipitishwe. Ukiishi more than one year unawachiwa hiyo nyumba alipwe na serikali.
Hiyo nyumba ni yako. Hata hiyo pesa amechukua hiyo 1 year imemtosha. Kwani simiti alitumia ngapi hiyo room moja?
Landlord, utakujaje bwana, nyumba umeishi miaka sijui ngapi?
10.
Miaka 10, si ndio?
Bado anakujanga tu kuchukua.
Bado unachukuja kuchukua nyumba yenye mimi na sahii nimecram kona zote, nimecram kila kitu.
Hata yeye haijui venye unaijua.
Hata wewe huijui. Mimi nimeijua vizuri, nimefanya vile nyumba yenye inaniona nikiwa uchi. Wewe unakuja nipatie pesa.
Pesa.
Hiyo ni nyumba yangu, that is a private property.
Landlord, tuheshimiane.
Landlord, tuheshimiane, heshima muhimu.
Hii ni January.
Guys, wazee, hapa ni Story Mjengoni, tulikuwa tunawakaribisha tu. So this January, inaitwa January, si ndio?
Yeah, January.
January tunataka kupiga vitu moto moto hizo za landlord nini.
Sana.
Unajua January life ni hard.
Sana.
Life ni hard. Tunawakaribisha new month. Najua watu wengine bado wanaogopa juu hii mwaka ni mpya. Hujui hata upige kona wapi. Najua wengine wajui tao ni mwaka mpya.
Mani ukaba.
Wani ukama. Najua ni mwaka mpya hata karatasi zingine. Sasa hii hata unakula polepole, unaweza kula karatasi juu hii mwaka bado imerapiwa. It is very new.
New.
New year. Inaitwa new year.
Yeah.
Na new year usianze new year na madondo ndugu yangu, utakula madondo the whole year.
Anza na nyama.
Anza na nyama, mimi nilikula hata kama ni quarter.
Hata kale quarter.
Anza bora nyama hata kama ni mmoja. Ama uende Bama mali wanaonjeshanga watu kula.
Onja tu.
Ulale nayo nyaga mpaka ukianza na madondo.
By the way, mwaka ukianza na madondo, utaishi kukula madondo.
Jua kitu unaanza nayo mwaka. Anza mwaka na maombi, chakula tamu, heshima, respect ndio heshima, si ndio?
Ndio hiyo.
Urafiki na vitu mzuri mzuri.
Kabisa.
Usianze mwaka na kisirani. Aduni.
Itakuishia na kisirani.
Itakuishia na kisirani. Eti yo mtu hajamwaga maji kwa choo mnaanza kubishana tarehe 1. Hizo ni nini unaanza nayo tarehe 1? Mtaishi hapo kwa hiyo single room mpaka hiyo siku utaacha. This year mimi nilishaamua natoka ile ghetto yako. Naenda tu kuuliza nyumba Karen. This year ni kujaribu tu anything. Naenda tu kuuliza nyumba Karen hii ni pesa ngapi?
Ngapi? Na utapata agent kweli? Wanakuwaga hapo. Hapo ile namba tu ndo utapiga tu confirm.
Nitapiga hiyo namba. Hiyo namba ndio nitapiga niulize inakuwaje? Unajua Karen hakuna caretaker.
Hakuna caretaker. Sidhani. Hapa kuna mimi sijai.
Hey. Kuna caretaker. Kwanza nitapiga na reverse call.
Nasema tu nani unataka nyumba utalipa kama
Unajua atashtuka hii ni nini inaipigia. Anaweka kwa masikio Safaricom bwana umeamua hawajuagi reverse call.
Hawajui reverse call, atashindwa ni ata receive.
Ah ah. Ana receive.
Enda tuende tu next week, nataka tuende kwa hizi mali wanauza gari, tunauliza bei, tuna bargain, tuna bargain, tunasema tutarudi.
Tutarudi.
Hii mwaka lazima tujitafute.
Tuende tu hustle tutafute hiyo pesa tukuletee kabla mwaka ishe.
Si ndio? Hii mwaka lazima tufanye vitu kubwa kubwa. So guys, thank you so much mazee and a happy new year.
Yeah.
Let's be good to others. Kama mtu hana, kuna watu wametusaidiana nao huko 2022, watu wengi tumesaidiana nao.
Ah.
Wengine bwana 2022 pia mwingine alinidanganya bwana.
Eh, kuna mwenye alikudanganya?
Anaitwa Jackson nani? Ati anatoka majuu anakuja kunipatia 100,000 ninunue kamera.
Wewe unajua wewe utapata ni mtu wa inaitwa aje ule mjaluo wa ulisema kuna jaluo ku drive na ku huyu mwingine anaishi wapi?
Ku strive. Kuna Wajaluo
Wa Karen na
Wakare na ghetto. Sasa kuna Wajaluo na kuna Wajaka. Huyo ni Mjaka.
huo sasa ndio mjaka.
But ana behave kama Mjaluo.
Unajua Jaluo.
Kuna tofauti eh?
Unajua mtu wa kukutumia aongeangi mingi.
Uongeangi mingi, kizungu mingi.
Anakuulizanga account number.
Bwana, kitu nimegundua kizungu na pesa haziendani hivi. Watu wanaongea kizungu mingi hawana pesa. Hawana pesa kama mimi. Mtu ukianza ati hey hey, what's your name? What are you doing? Yes, I will. Mimi kizungu ukianza nasema tutoka kwa maisha yangu sitaki mzuri.
Umesema anaitwa nani huo mtu?
Jackson sijui nani. Jackson. Unasema ati wewe ni military wa South Africa. Military wa South Africa unadanganya nani? Wewe nitakusema wewe kwa hii dunia. Anasema bwana kanidanganya mpaka akaniambia nimtumie credit ya so ndiye amekuja Kenya. Alikuwa na namba ya nje.
Oh, na ukatuma?
Plus 2. Sikutuma, kwani mimi ni mjinga? Kwani military
Yaani mtu ametoka Amerika anakuambia umtumie credit ya so.
mtumie credit. Sasa huyo ndio mtu alinimalizia mwaka.
Huo ni con man.
Huyo ni conman. Alinimalizia mwaka vibaya sana. So if you want to help someone, my friend, kama unataka kusaidia vile niliomba kamera, jitolee.
Jitolee.
Kama umesema utanisaidia, nisaidie. Kama huwezi, wachana nayo. Mimi sio rika yako. Sijawahi kuomba tena.
Na pia si lazima.
Sio lazima. Si sahii tunafanya mtu ako na roho ya kutoa, lakini unaniambia ngoja I will send you tomorrow.
Mwenye ako na roho ya kutoa anatoa.
Na anasema kwa live mali watu wako. Mpaka watu walikuwa nataka, nilikuwa TikTok live.
Eh.
Watu walikuwa nataka kutuma hata wakasema ah, Odiero shapata mtu.
Ashapata kamera.
Hauna akili. Akili ndogo kama sabuni ya loje.
Ushindwe.
Napima nani akili?
Na hii mwaka wacha tusikuombe mabaya. Hii mwaka tunaombea watu mazuri tu.
Hii mwaka ukue tu, pumua tu, lakini maisha yako naye isikue hivyo.
Pumua tu.
Utapigwa na mob justice. So guys, leo tumewakaribisha. From tomorrow we are releasing, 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 releasing vitu moto moto.
Vitu after vitu.
Waambie wa subscribe ya mwisho.
Asante sana. Subscribe hapo kwa Wasos TV na Ja Mjengo.
Ja Mjengo.
Yeah.
Happy New Year and may God bless you. Imefika 1 hour.
Yeah, imeenda.
Hii. Eh? Imeshika vizuri?
Kuja ikakuwa dark juu weather ili.
Oh.